Yes, Mr. Prag in the building na mwaka 2025 aziona kwamba katika zile show za Super Bowl halftime performance tukamwona msanii kutoka pale nchini Marekani anaitwa Kendrick Lamar na ngoma yake ya They Not Like Us. Aziona kwamba ni track ambayo this time around imekuwa ni ngoma kubwa duniani na watu wapo more excited na wakisema kwamba dunia sasa hivi imekuwa katika ile televised kwamba jamaa kama imekuwa ni best rap for the time katika muda wetu wa sasa hivi. Yani ukizungumzia wasanii wa rap ambao kwa muda wetu ambao wanafanya poa, basi unamzungumzia rapper kutoka pale nchini Marekani, anamzungumzia Kendrick Lamar na ngoma yake ya Not Like Us. Sasa issue kubwa ni kwamba baada ya kuperform katika show ama shughuli maarufu duniani za NFL Super Bowl, na tumeona kwamba performance yake imeweza kuvunja rekodi mbalimbali, lakini pia wimbo wake wa Not Like Us umekuwa ni wimbo ambao umevunja rekodi mbalimbali hata katika tunzo za Grammy, kachukua Grammy 5, na bifu yake pia na Drake ni issue ambayo watu wengi bana wameweza kuzungumza kwamba Kendrick Lamar kamshusha msanii Drake. Sasa you know what it is guys, ni kwamba mwaka 2025 tunajua kwamba mwakani kuna michuano ya kombe la dunia World Cup, na pia nchi ya Marekani itahost, lakini pia nchi ya Mexico. Lakini kuna taarifa ambazo zimekuja za ghafla kabisa kwamba huenda Drake Drizzy guys huenda akahost katika show za World Cup. Sasa wapo ambao wanazungumza kwamba tumeona kwamba show za NFL kwamba zikiwa kubwa na heshima yake, lakini kwa mara ya kwanza World Cup wamesema kwamba wataanzisha hizi halftime performance na host atakuwa Drake Drizzy. Sasa wapo ambao wanasema kwamba Drake ameshushwa na Kendrick Lamar na wimbo Not Like Us ambao tunafahamu ni diss track kwenda kwa Drake, lakini pia wapo ambao wanazungumza heshima au career ya Drake bado ipo juu kumshinda Kendrick Lamar. Lakini ukiangalia Kendrick amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ni viral Africa, Asia na sehemu mbalimbali, na issue ambayo nimekuja kuizungumzia hapa ni kwamba je, World Cup ina hadhi the same na NFL kwa sababu tunafahamu kwamba pale nchini Marekani moja kati ya shughuli ambazo zina hadhi kubwa basi unazungumzia michuano ya NFL. Lakini kwa upande wa Drake amegawa nafasi katika michuano mikubwa kabisa ya duniani ambayo ni World Cup. Imagine guys kwamba anapata nafasi katika World Cup, lakini mpinzani wake alitumbuiza katika show za NFL. Je, itaweza kumrudisha Drake Drizzy ama ni time tu ambayo huenda tunategemea kwamba Drake aweze kurudi, lakini tayari Mnyamwezi kashageni momentum, namzungumzia Kendrick Lamar kwamba hataweza kushuka. Je, Drake ataweza kubounce back na kuweza kuonesha kwamba yeye ni mkubwa kumshinda Kendrick Lamar, msanii ambaye sasa hivi ameweza ku take over? So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia sawia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.